Tahasud, na hii imepelekea watu kupelekana mahali pabaya. Wapo watu walioingizwa katika mahasara makubwa kwa sababu ya hasad. Amwona yule aingiza biashara, mara yuenda yamfanyia fitina. Kwa mfano kwa serikali, akamwambia KRA wale, yule alipi ushuru, na yule alipa pengine halipi ushuru, yule hajavamiwa, yule avamiwa pale, basi mabalaa yanayompata yanayomfuata, biashara zake zaharibika, kumbe kuna mtu fulani amefanyia. Wengine ndugu haswa wafanyia na mambo kama hayo. Mtu aweza kuwa ndugu yake tu na akamfanyia balaa kama hizi. Hii nini? Wallahi, mfanyie hasad, mfanyie vitimbi, hutokula katika riziki yako isipokuwa ile ulioandikiwa. Alafu we hasidi, wataka kumkosoa nani? Wataka kumkosoa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye aliyegawa bwana. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Allah ndiye amesimamia mgao mwenyewe, hakuna mtu yoyote mwingine. Ule mgao ameusimamia mwenyewe, akasema huyu apate hivi na yule apate vile na yule apate hivi. Huwezi kubadilisha, hata ukienda mbio vipi. Ukienda mbio wewe utakumwangusha mwenzako. Ikiwa Allah amemfungulia wewe utakufa na dhiki. Alafu wa mahasidi wao wana dhiki, waishi maisha ya dhiki. Yeye anketi jicho lake laangalia tu, yule amfungukiwa na nini, yule amfungukiwa na nini, hana raha. Hasid, ukimsikia katika mazungumzo yake tu mtu wajua huyu hasidi huyu. Do do ampata bana, salala Mswahili wa mwana do do ampata bana, mbona mimi sipati kama vile, wala utopata. Hasid mwenzako mfungukiwe, wewe umekaa wajiuma vidole, wajiuma ulimi, kwa nini yule amepata? Wacha ya mambo, wallahi haikuongezei riziki yako wala haimpunguzii riziki ya yule unayemhusudu. La, wewe hupati kitu, bali wapata dhambi juu yake. Na yule mwenzako hata ukamfanyia nini, huwezi kupunguza ile riziki ambayo Allah amemwandikia, atapata tu. Mfurahikie ndugu yako, Allah amemfungulikia. Allah ibarik lahu wa yaftah lahu, wa man daa li akhihi bi dhahri alghaib wakkala Allahu ilayhi malakan yaqulu amin wa laka bimithlihi. Angalia njia nzuri kabisa ya wewe kupata, ukimwombea Mungu yule ndugu yako, ukamwombea dua kwa Allah amfungulie bila yeye kujua, huku kuna malaika akuitikia wewe akwambia amin walaka bimithli, na wewe upate mfano wa kile ulichokipata yule. Kwa nini ufanye uhasidi wakati iko njia nzuri ya kumwombea ndugu yako? Umwombee baraka na ziada na Allah azidi kumfungulia. Ini na ndio maana ukoona katika sehemu ambazo kuna watu mahasidi hivi hakuendelei, na katika mahasidi wachawi. Ndio ukaona huku kuna sehemu huku kwetu huku humu hakuendelei. Ukiangalia nyumba ina mchawi, ile nyumba ina mchawi, salala, hawa ndio wabaya hawa. Wewe waweza kumwona mtu maskini hana kitu, pia afanywa sihri, washindwa. Sasa wewe ana kitu gani hana chochote katika dunia? Basi tu ni watu mahasidi wa kwanza. Wallahu almusta'an. Haya ukiyazungumza ni mengi katika mujtama. Ndugu hawafanyani hivyo. Waislamu watakana waishi na amani na ndugu zao, wawatakie kheri, wawatakie mazuri, wafurahishwe kwa maendeleo ya ndugu zao. Furahi bwana, ndugu yako Allah amemfungulia, alhamdulillah, azidi kumfungulia. Na wewe ukiishi kwa namna hii, waishi na raha. Maana ukitakia mwenzako kheri, ule moyo wako wapata utulivu wa ajabu. Na kile Allah alichokupa, kile Allah akupa qanaa wa kinai. Na hii si katika mambo ya kidunia peke yake, hata kwa mfano mambo kama mfano wa ilmu ya kisheria, usimhusudu mwenzako kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemfungulia katika ilmu. Muombee dua na wewe fanya bidii, muombe Allah subhanahu wa ta'ala atakufungulia na wewe. Lakini kwa nini fulani, kwa nini yule, kwa nini yule, utapata tabu, kwa sababu ataendelea kuwa nacho.
Na wewe utazidi kupata dhambi. La wewe huwezi kumpunguzia yule chochote katika kile Allah alichomwandikia, na wewe huwezi kuzidisha chochote katika kile ulichoandikiwa, na juu yake upata dhambi.